Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada ZARI the Boss Lady kutokea South Africa. Mama watano huyu, mwanamke ambaye ni mpambanaji, mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye anasema kwamba mnasema wote nyie, mimi nimerithi mali kutoka marehemu Don Ivan mume wangu, na hapana, mnakosea sana kwa sababu tumestruggle, tumepambana. Baada ya kuniona mimi na kitu na yeye nikaona na kitu, basi tukaunganisha nguvu zetu tukatengeneza himaya ambayo ni imara, tukaweza kutengeneza uchumi wetu sisi wenyewe mpaka nilipofikia hapa. Kwa mnasema mimi nimerithi kitu kwa mume wangu, hapana, tumetafuta sisi wote. ZARI the Boss Lady bwana, siku ya jana alikuwa kwenye events moja, by the way inaitwa Mrs South Africa. Hii ni show ambayo huwa inarushwa kwenye TV huko South Africa. Huwa ni event ambayo inafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo huwa inahusu mara nyingi sana wanawake. Inaitwa kwamba ni Mrs South Africa Offers Married Women. Huwa ina offer, inatoa kitu kwa ajili ya wanawake ambao wameolewa. Sema kwamba kama au wanawake kutambua mchango wa wanawake katika jamii pia, na inasherekewa sana, na jinsi gani inaonyesha wanawake ambao walivyo imara, walivyo wapambanaji, wanavyoweza wenyewe pia kufanya investment, vipaji vya wanawake, yaani unajua vitu vingi sana yani ambavyo vinakuwa vinafanywa na wanawake, unajua zile kwamba talented and confident female leaders, organization provides women with the opportunity to invest in themselves and to, so kwamba and to play parts in bettering lives of those around them, kwamba ndio kipindi au ni TV pekee, ni TV program ambayo inakuwa inarushwa huko South Africa, inaitwa Mrs South Africa. Ina offer wanawake ambao wameolewa, vitu kama vile, na wanawake ambao wanajipambania wenyewe kuweza kuwa strong kiuchumi. Wana celebrate pia maendeleo ya mwanamke, kipaji cha mwanamke, kujiamini kwa mwanamke, wale viongozi pia ambao wa kike ambao wanajiamini, wanakuwa ni confident, vitu kama vile. Kwa hiyo ZARI yeye mwenyewe pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waweza kuhudhuria siku ya jana. Pale alikuwepo na marafiki zake, vitu kama vile, video nyingi sana zimeweza kuonekana ilikuwa kwenye event hiyo, wakiwa wanafanya matukio tofauti tofauti pale, unajua zile. Hebu tuangalie kwanza video ambazo yupo na rafiki zake wanapiga mastori, vitu kama hivyo nini. Mambo yalikuwa ni burudani sana kiukweli, mambo yalikuwa ni mazuri mno.
Guys, I am so sleepy.
Sleep for who?
Because I love sleeping.
No. There's no sleeping.
So what are we doing?
Sleeping in your house. No.
Sophie can gossip for days.
The gossip is on flames.
I can't. It's on flames.
But this one will do. You just put in. This one, Sophie, is nice.
You're the ones with drama.
Go give them references.
Which reference?
References.
From who?
The performer. Like.
Leave me out of it. Baby. Baby. I'm a nice person, and you guys know I'm a nice person.
Yes, you are.
Yeah, so I just get fucked over by people over and over again, but I'm still me.
Kama utaangalia video, unaona ZARI yuko na rafiki zake hapo wanafurahia, wamehudhuria event ambayo ni kubwa sana. So kwamba Mrs South Africa has built a formidable ecosystem of social impact and game changer. Kwamba hawa bana wanajitahidi sana kuwekeza nguvu sana kwa wanawake, vitu kama vile, mambo yanakuwa ni bulbul, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Sasa kwamba ZARI naona sasa hivi ni mchuno kazidi kuwa moto sana. Unamwona hapo ZARI yupo na rafiki zake wanafurahia, wanaenjoy kwa sababu pia ni wanawake ambao pia wana nguvu, wameweza kusimama wenyewe. Sometimes wao wanaweza kama wanatumia kama vile mfano. Kina ZARI ni wanawake ambao Wamesimama wanarani makampuni makubwa, anaendesha, anasimamia miradi mikubwa sana. Anaendesha miradi mikubwa yeye kama mwanamke, lakini bado haiteteleki. Anaendesha familia yake kama yeye na hateteleki. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona kabisa huyu hapa ni strong woman, ana akili kubwa, anajiamini, wala hayumbishwi na maneno. Ndio maana unaona kabisa naye pia aliweza kuhudhuria kwenye siku kama hiyo ya Mrs South Africa. Mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Zari the Boss Lady akiwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wamehudhuria na rafiki zake pale, wanaenjoy kabisa. Mimi namuelewa sana Zari, na ni mwanamke ambaye anajituma sana kiukweli, alafu hakatishi tamaa, licha ya kuwa kuna maneno maneno hivi mara huko hivi na hivi na vile, lakini still anasimama, anaamka hivyo. Yani unajua lazima kuna ile up and downs inakuwepo kwenye maisha, ile kupanda na kushuka, lakini huwa haonyeshi kama nimeshuka au ateteleki vitu kama vile. Zari hata kama ameshuka huwezi kujua, halalamiki, unamwona tu yuko okay, huwezi kujua, lakini lazima kwenye kazi yoyote kuna zile changamoto zile zinatokea, kuna kupanda, mambo yameenda vibaya, mwaka umekaa vibaya. Kwa mfano miaka kuanzia mwaka 2019 mwishoni, 2020, 21, tumeona janga la COVID imeweza kurudisha mambo nyuma sana. Sasa kwa mfano kama kina Zari wanategemea wana vyuo, sasa kama wanafunzi wasipohudhuria maana yake huyu uchumi unaweza kayumba, lakini hatukuona kama kuna badiliko lolote kwa Zari, licha ya kuonekana kuna mambo ya shule imefunga nini, mambo mengine hayaendi, COVID imetradadi, lakini alionekana kusimama tu imara, akawa anafanya mambo yake mengine na hivyo mpaka leo bado tunamwongelea Zari the Boss Lady kama mwanamke fulani ambaye ni mpambanaji. Ni mwanamke ambaye anajielewa, ndio maana anaambia kwamba yeye hajarisi mali, yeye mali wametafuta wote, from zero, yani kutoka zero kabisa, hawana kitu chochote. Na nakwambia kwamba sisi tumefikia mpaka point tuinua gari, tukawa tunaingia kwenye gari ile ina milango mibovu, yani unajua zile haifungi wala haifungiki sometime hivyo, lakini tunakuwa tunaingia tunaendesha hivyo hivyo, maisha yanaenda, tunaamini one day yes tutatoboa. Kwa sasa hivi anakuambia kwamba sasa hivi nafikia hatua labda nikionekana Lamborghini wasema kama nimerisi, si nimefanya nini? Hapana, zile nimepambana, tumepambana wote. Kwa sababu mwanaume aliona mimi nina kitu na mimi nikamwona mwanaume wangu ana kitu, basi kuunganisha nguvu zetu tukajikuta tunatengeneza kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo msiseme mimi nimelisi kitu kutoka kwa marehemu Ivan. Japokuwa hata kulisi pia sio mbaya, kwani sio kwa sababu wewe ndio msimamizi mkuu. Kwa hata kama anasema kama umelisi inakuwa sio mbaya, ni kawaida sana na unawacha watu nasema. Unajua zile. Kwa Zari the Boss Lady kwenye event hiyo akiwa anaenjoy maisha, anakula burudani na rafiki zake kama ulivyotoka kuangalia vile. Ndio hivyo, maisha ni haya haya, unaambiwa tunaishi mara moja. Kwa sometimes inabidi ujikubali tu, kwa sababu tunaishi mara moja. Hivyo na pia mkumbuke Mwenyezi Mungu unapofanya kazi zako zote, mtangulize Mwenyezi Mungu ili aweze kukusaidia. Diamond anakuambia ili uweze kufanikiwa, vitu vitatu vya msingi sana katika maisha yake. Yaani yeye ameona mimi ili mpaka nikufikia hapa nimefanikiwa, vitu vitatu ndio vilikuwa vinaniongoza. Cha kwanza ilikuwa ni Mwenyezi Mungu, namweka mbele. Namweka mbele kwanza kwa kila jambo ninalofanya, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kitu cha pili anakuambia ni heshima kwa watu ambao wanakuzunguka, wakubwa na wadogo. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na heshima. Mheshimu kila mtu, usimchukulie poa. Wanasema siku zote kwamba nobody knows everything but everybody knows something. Unajua zile kwamba hakuna mtu anajua kila kitu ila kila mtu anajua kitu hivyo. Kwa hiyo kitu cha tatu anasema Diamond, ili uweze kufanikiwa zaidi, kama kwenye kazi yote unaoifanya basi fanya kazi kwa bidii. Marehemu Ruge anasema kwamba tafuta nafasi kwanza, tafuta nafasi sehemu, ukishapata nafasi onyesha kipaji chako, onyesha uwezo wako kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii, jitume, muombe Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa mtandao mtandao, lakini kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.